Yes, huu hali gani mpenzi mtazamaji wa channel ya Allan Saldonic Simon Sinde on YouTube. Ewani ni kipindi cha Njoo Tuzungumze. Leo hii nipo na mwinjilisti wa kimataifa Peter Brown Kafwimi. Mtangazaji wako ni yule yule Mr. Allan Saldonic. Mwinjilisti Peter Brown Kafwimi, karibu kwenye studio zetu.
Ya, asante sana, nashukuru Mungu kwa mwito wenu, nashukuru sana. Yeah.
Bwana, leo tumeanza na mwinjilisti wa kimataifa Bwana Peter Brown Kafwimi. Tunakuja kumjua vizuri mwinjilisti Peter Brown Kafwimi. Huduma paka anaitwa mwinjilisti, alipitia changamoto gani au kwa nini alipenda kuwa mwinjilisti asiwe na huduma nyingine yoyote kanisani? Hebu njoo tumsikilize Bwana mwinjilisti Peter Brown Kafwimi. Bwana asifiwe mwinjilisti.
Amen, amen. Habari ya uzima, habari za majukumu.
Nzuri kabisa. Namshukuru Mungu.
Yeah.
Leo bwana tumependa kukualika kwenye studio zetu hizi kuhojiana na wewe mambo mawili matatu.
Ndio.
Ila kabla ya hapo tupenda kujua kwanza wewe kama wewe utambulishe majina yako. Maana mimi nimetaja majina ila tunajua tena kila mtu anajua jina lake halisi. Hebu tambulisha majina yako matatu ambayo unayatumia.
Kwa jina naitwa Mwinjilisti Peter Brown Kafwimi. Ya, yani nimesema matatu nadhani hayo ila ishatimia matatu. La kwanza Peter, la pili Brown, tatu Kafwimi. Yeah, kwa
Yeah. Bwana nimepatia bwana. Majina yake yote nimepatia ni Peter Brown Mwana Kafwimi. Sasa hebu njoo tujue yeye paka anamuita mwinjilisti. Yaani kwa nini alipenda kuwa mwinjilisti asiwe na huduma yoyote ile au hakupenda labda kuwa na mwana, yani kwenye kikundi chochote kile zaidi kuwa mwinjilisti. Hebu tujue sasa historia yake mpaka amekuwa mwinjilisti. Aipitia changamoto gani au kwa nini alipenda hiyo huduma? Mwinjilisti, kwa nini umependa hii huduma ya uinjilisti?
huduma ni kitu ambacho Mungu anaachilia ndani ya mtu. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anaachilia huduma ndani ya mtu, kuna wengine wamepewa huduma za waimbaji, wengine usikia mtu ni mwimba kwaya, wengine waimbaji binafsi, kuna mwingine ni mwalimu wa kufundisha. Lakini kwa hiyo ndani ya vipawa ambavyo Mungu amevigawa, hata vipawa vitano ambavyo vinafanya kazi ndani ya kanisa, na kuna wainjilisti vile vile wapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu alikuwa ameweka tu ndani ya moyo wangu kwamba katika maisha yangu hapa duniani nitumike katika sekta ya huduma ya uinjilisti. Kwa hiyo ni msukumo ambao nilikuwa nao tangia kipindi baada ya kubatizwa, nikawa nasikia msukumo wa kuhubiri Injili, na isitoshe kwamba kipindi hiko kupo na blaza wangu fulani hivi anaitwa Blaza Emmanuel Mkwawa ambaye sasa hivi ni askofu wa kanisa la Brotherhood Church. Kuna siku aliniambia, Peter, kijana wangu, unajisikia kufanya huduma gani? Nikasema mimi najisikia sana raha nikiona watu pale wanahubiri, najisikia mwamko mkubwa sana, mimi najisikia mimi huduma ya kuhubiri. Kwa hiyo kupitia hiyo nafasi kweli nikawa nahubiri vipindi vya vijana, na kupitia hapo ndipo askofu wangu Saldonic Simon Sinde akapata kugundua kwamba huyu mtoto ndani yake kuna kitu. Kwa hiyo kazi aliyoifanya sasa ni kuilea huduma yangu, na hatimaye mpaka leo nimefika hivi natambulika ndani ya Tanzania na baadhi ya sehemu mbalimbali, kwa sababu kwamba ni malezi ya baba yangu Askofu Sinde kwa namna jinsi alivyonilelea nimefika hapa na huduma yangu ya uinjilisti sasa hivi nashukuru Mungu imepiga hatua kwa baadhi ya mikoa mbalimbali, na nashukuru Mungu alinipa kidogo hata kunionjesha baadhi ya nchi jirani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu amekiwekeza kwangu, japokuwa wengine wanaonaga muda mwingine waga ninaimba imba kwaya praise team, lakini asilia kabisa original ndani yangu huduma ambayo inagonga hodi kila wakati ni huduma ya uinjilisti.
Je, hiyo huduma ya uinjilisti haina sheria kwamba mtu huduma mwinjilisti anataka uwe 1 2 3 au ni mtu mwenyewe tu unaamua kuwa mwinjilisti?
Hamna mtu ambaye anayeamua kuwa mwinjilisti, ila ndio maana nasema kwamba ni kipawa ambacho Mungu anaweka ndani yako. Kwa hiyo hata kama ukiact watu watajua kwamba huyu ana act huduma yake, lakini hata haifai. Kama vile mtu kwenye kuimba, mtu ambaye sio kipawa chake cha kuimba, yaani anajilazimisha, lakini wakati wanajua kwamba huyu jamaa tu anaforce kuimba, bora tu angefanya tu jambo lingine. Kwa hiyo hata kwenye huduma ya uinjilisti napo hakuna kuigiza, then kwamba kwa sababu watu ndio wanaoona na watasema kwamba kwa kweli huyu ndani yake iko hiyo huduma. Kwa hiyo kwenye huduma ya uinjilisti hakuna kuigiza mtumishi.
Bwana, nimesikia anaitwa mwinjilisti Peter Brown Kafwimi. Hatujajua anasali kanisa gani na yuko chini ya mchungaji gani.
Ya kanisa la Pentecoste Yombo kwa Askofu Saldonic Simon Sinde, ya ndiko natokea pale kwa baba yangu kiroho ndo huyo, akiwa na jopo lake la wazee wa kanisa Mzee Ruambano, bila kumsahau Jelive mwana wa Malaki kama mzee wa kanisa. Kwa hiyo niko chini yao wakinilelea kama mtoto wao, na ya ni hivyo.
Na kila kwenye kila hatua unaopiga kuna changamoto ambazo unazipitia. Katika huduma yako ya uinjilisti, umepitia changamoto gani mpaka ukasema hizi changamoto hizi zimenigusa?
Of course changamoto zipo kwenye huduma. Ukiona huduma yote kwamba hauna changamoto, basi jiamini kwamba inabidi uzitafakari njia zako. Kwa hiyo changamoto zinakuja mbalimbali, lakini ashukuru Mungu kwa sababu ni huduma ambayo sijajileta mwenyewe, Mungu amenileta. Kwa hiyo pale ninapomtaka Mungu anitetee kwenye hizo changamoto, huwa napita na baadaye navuka, na mwisho wa siku Mungu anazidi tu kutupa neema kuendelea katika huduma yake ambayo ameweka ndani ya mioyo yetu.
Asante sana. Kuna swali moja nataka nikuulize. Sasa hivi kuna watumishi wa Mungu wengi sana. Wengine wanatumia mafuta, wengine wanatumia vitambaa, na wengine wanatumia nguvu za zinazojua wewe. Je, wewe unaamini hao watu au wewe unaamini vipi?
Nipende kusema kwamba dunia imefika ukingoni. Kwa hiyo na Biblia ishatabiri kwamba siku za mwisho tutatokea manabii wengi, na hata waliokopa wateule nao watadanganywa kwa ajili ya kwenda kufuata imani ambazo sizo. Kwa hiyo niseme kwamba tuna huwa wenyewe wapende kusikia hizi habari, lakini niseme kwamba siku hizi wachungaji wapiga dili wameongezeka Tanzania, ambao kimsingi wanajua kwamba kabisa nikiwa mchungaji na nikitumia vitu fulani fulani maisha yangu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo sidhani kwamba mafuta ama vitambaa ama sabuni ama keki ndo vinaweza vikafanyika badala ya jina la Yesu. Biblia inasema kwamba tumekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa maana yake jina la Yesu ni zaidi ya majina yote, yani ni zaidi ya jina la kitambaa, zaidi ya jina la keki, zaidi ya jina la mafuta, zaidi ya jina la maji, ni jina lipitalo majina. Sasa mtu anapotumia eti kitambaa kwa ajili ya kumponya mtu, kwa maana yake ndani yake Yesu hayumo. Kwa sababu kama ndani yake mtu kuna Yesu, kwa nini usitumie Yesu afu tumie vitambaa? Kwa hiyo niseme kwamba tu hao wanakuwa ni wale wapiga dili tu wa mitaani, ni mradi kwamba tu matumbo yao yasikae na njaa. Nadhani niseme hivyo.
Huyo ndo mwinjilisti Peter Brown Kafwimi. Bwana, kwa swali la mwisho napenda nikuulize mwinjilisti, unawashauri vipi vijana ambao hawana hiyo huduma ya uinjilisti? Au ukiachana na huduma ya uinjilisti, unawashauri vipi watu ambao wanapenda kujiunga na hiyo huduma ya uinjilisti? Hebu nijibu hilo swali.
Huduma ya uinjilisti sio huduma ya kujiunga kwanza. Ni wito wa mtu ndani ya moyo wake. Ila labda ungeniambia kwamba unawashauri vipi vijana ambao wamekaa tu bila kufanya huduma, ndio ningesema kwamba ni wakati wa kufanya huduma. Ile huduma ambayo unajisikia ndani ya moyo wako kufanya kwa ajili ya Mungu, hebu fanya. Kama ni mwanamuziki, piga muziki wa kumaanisha. Kama ni mshuhudiaji mtaani, shuhudia. Huduma ziko nyingi, kuna kupamba kanisa, kuna kufagia kanisa, kuna kumwagilia maua ya kanisani. Sasa wengi wanajua kwamba huduma mpaka mtu aimbe mpaka ahubiri. Hapana, mbinguni kule hakuna kuhubiri, kule kuna kuimba tu. Kwa kama mtu ndani unaisikia ndani yako wewe ni mtu wa kufagia kanisa, fagia kanisa. Alafu cha ajabu shangaa kwamba mbinguni mhubiri na mfagia kanisa ushangaa taji ambayo itakuwa inameremeta, ushangae kwamba yule anayefagia kanisa akapewa taji ambayo inang'aa na meremeta. Kwa hiyo kile ambacho unajisikia kama kijana ufanye, hebu fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sababu Biblia inasema kwamba nimewaandikia vijana kwa sababu wanazo nguvu. Sasa nguvu zako unazitumia wapi? Fanya kazi ya Mungu, afu Mungu naye atafanya na mambo ya kwako mengi sana. Asante sana.
Huyo ndo mwinjilisti Peter Brown Kafwimi anawaambia vijana wote kwamba huduma ya uinjilisti ni mtu mwenyewe tu, sio kwamba eti ndi unapewa tu uwe nayo. Hapana, unajitoa tu mwenyewe. Bwana, leo nilikuwa na mwinjilisti Peter Brown Kafwimi, ameongea mambo mengi sana ya hapa na pale. Anifurahisha hata mimi mwenyewe, maana unajua kanisani huwezi kuwa wote wainjilisti, sawa? Wengine kuna wana maombi, kuna wana intercessor wanaita, si ndio mwinjilisti? Ndio wana maombi. Labda mimi nimalize tu na mwinjilisti wangu Peter Brown Kafwimi kwa kumwambia kwamba haya yote ambayo yanatendeka, nataka niunge naye mkono kwa kusema kwamba dunia imefika ukingoni. Ni heri uchague moja, Mungu au shetani. Ila kaa ukijua kwamba Mungu ni Mungu na tabaki kuwa Mungu. Mwinjilisti Peter Brown Kafwimi, asante sana leo kwa kutembelea kwenye studio zetu. Mungu na akubariki sana.
Nashukuru sana na nyinyi natakieni huduma njema. Ni huduma nzuri ambayo inawatambulisha watu na ni huduma ambayo ni haja moyo wangu kwamba mpige hatua zaidi ili muweze kuwafikia wengi, ili mpate kupata vitu vingi kupitia kwa watumishi wa Mungu mbalimbali na hata watu wengine binafsi ambao mtajisikia kwenda kuwaona. Ya mfanye hivyo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hiyo yangu ni hayo, asanteni sana.
Amina, amina. Mwinjilisti Peter Brown Kafwimba ametupatia baraka kwenye studio zetu. Bwana, usiache kusubscribe kwenye channel ya Allan Saldonic Sinde au tembelea kwenye page yangu ya Facebook, andika Allan Sinde G. E bwana, kwa mawasiliano zaidi nipigie mcheki kwenye WhatsApp 06 23 04 18 64. Kameramani wangu nyuma yuko Elishas mwana wa Sinde. Crew nzima ya Line Production tunawatakia shao.